Sasa hapa kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwanza nianze na bango, maana hapa bango hilo ndalo bango jipya. Haya, kuna mama mikopo, mikopo mama. Sawa. Sasa basi nianze na bango la mikopo, naona limejitokeza juu kabla sijajibu yale mengine. Ndugu zangu wana Mwakibete, tunakusudia kwa sababu tunafahamu hapa Mwakibete ni kweli na ni dhahiri, viko baadhi ya vikundi, sio vyote, baadhi ya vikundi kutoka hapa Mwakibete vimefaidika na ile mikopo inayotolewa ya 10% ya halmashauri, lakini viko vikundi ambavyo vimeomba na kuomba na kuomba mpaka vingine vikachoka. Msiwe na wasiwasi, kazi hiyo tutaivalia njuga kuhakikisha kwamba wengi wa vijana waliokosa mikopo, kina mama waliokosa mikopo na kina baba waliokosa mikopo tunawasaidia kupata mikopo. CCM oye! Tumejipanga kwa ajili ya kazi hiyo. Bango lingine lililokuwa limeonyeshwa hapa ni kwamba tunahitaji spana. Si iliandikwa spana? Sasa spana yule mwenye bango sijui kama ndo mwenye gereji. Ile gereji inaitwaje tena? Kiki gereji. Hebu anayefanya kazi kwenye hiyo Kiki gereji kwanza asogee hapa. Anayejua Kiki gereji asogee hapa. Kiki gereji. Haya, wewe mwenye Kiki gereji sogea huku mwenye Kiki. Wewe ndo huyu ndo Kiki gereji au wewe? Ye mwenyewe wewe. Haya. CCM oye! CCM oye! Maana nilitaka kujiridhisha hapa. Maana si mnajua mbunge wenu wasisemi uongo. Sitaki kusema jambo hapa afu nikisema nakuja gereji watu wanaanza kusema huyu mama huyu, huyu mama huyu tuna jambo naye huyu. Si ndio jamani? Sawa, sasa bango la Kiki gereji nimeshapata hapa mwelekeo, kwa hiyo msiwe na wasiwasi swala la spana hiyo Kiki gereji limeisha. Limeisha, mtaletewa spana za kutosha. Maana yake ni nini ndugu yangu? Kama Dr. Samia ameweza kutupatia bilioni 139 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya njia nne, na hizo ni kwa ajili tu ya hii sehemu ya mjini. Kwa maana nyingine, kwa sababu mimi pamoja na kwamba ni mgombea wa jimbo la Uyole, lakini nilikuwa mbunge wa jimbo lililokuwa la Mbeya mjini, si ndio? Kwa hiyo hizi kilomita 29 kimsingi ni za hapa jimbo moja tu. Sasa kweli barabara ya Kwambilinyi itamshinda Dr. Samia? Kweli barabara ya Mpanji itamshinda Dr. Samia? Haya, kweli barabara ya wapi tena Mabanzini itamshinda Dr. Samia? Hakuna kitakachoshindikana. Na hapa wana Mwakibete, ninyi ni mashahidi. 2019 tulipata changamoto kubwa sana ya vijana wetu kufariki kwenye hili daraja ambalo halikuwepo, tuseme kwenye huu mto ambao unatutenganisha sisi na Tembela.